Kwenda.
And then when the trumpet sounds,
Na kisha wakati tarumbeta inapolia,
then within a second, you find yourself now standing at the door knocking, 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 knocking.
na kisha katika sekunde
Jesus, I was in your house. Jesus, I knew you. Jesus, you preach in our streets. Open for me. At least I know you. I'm not like maybe others outside there. Me, I was in your house.
Unajipata katika mlango ukibisha, Yesu, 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 ukibisha, Yesu, nilikuwa katika nyumba yako, ulikuwa unahubiri katika mitaa yetu.
I don't believe my eyes that you have left me.
Siamini macho yangu ya kwamba umeniacha.
The way I was preaching, the way I was teaching, the way I was worshiping, the way I was serving in ushering.
Jinsi nilikuwa nahubiri, jinsi nilikuwa nafundisha, jinsi nilikuwa naabudu, Jinsi nilikuwa natumika katika ushemasi.
I don't believe my eyes, Jesus, you left me.
Siamini macho yangu ya kwamba Yesu uliniwacha.
How can you take so and so
Je, unawezaje chukua mtu fulani
that I knew was immoral, that I knew was a liar?
ambaye nilijua alikuwa msherati, Ambaye nilijua alikuwa mwongo?
In fact, I did not want him next to me.
Hata hivyo, Sikumtaka karibu nami.
Why?
Kwa nini?
Because I knew I had already judged him.
Kwa sababu nilijua Nilikuwa nimemchunguza.
Why do you leave me and take him?
Kwa nini unaniwacha Na unamchukua?
No, this is not justice.
Bwana, hii si haki.
Jesus, open for me.
Yesu, nifungulie.
But Jesus will open his mouth and say,
Na kisha Yesu atafungua kinywa chake na kusema, niondokee, Ewe mtenda dhambi.
"Away from me, you evildoer. You loved me by the lips, but your heart was far away from me.
Ulinipenda kwa mdomo wako, lakini moyo wako Ulikuwa mbali na mimi.
Away from me.
Niondokee, Sikujui.
I don't know you."